Na katika miaka 50 ya juhudi za uhifadhi wa mlima Kilimanjaro ambao unakabiliwa na kuyeyuka kwa barafu yake kutokana na athari za kubadilika kwa hali ya anga, taifa la Tanzania linajitahidi kupanda miti huku baadhi ya Watanzania wakishiriki katika uhifadhi wa kuanzisha mifumo ya maisha ambayo ni salama kwa mazingira. Rajab Hassan na maelezo zaidi kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa Watanzania, Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika, ni ishara ya bahati na uhai. Kamili Francis, mume na baba wa watoto wanne, ameishi katika miinuko ya mlima Kilimanjaro kwa takribani miaka 20 sasa. Kipato chake na mlima Kilimanjaro ni chanda na pete.
Kwa mfano mimi ni mkulima mdogo mdogo, naye wasubiri porters na hawa guides wanafika nyumbani kwangu, wananunua mahitaji madogo madogo, mboga za aina tofauti.
Watalii takribani 50,000 hupanda mlima Kilimanjaro kwa mwaka. Kivutio kikuu ni barafu katika kilele cha mita 5895 juu ya usawa wa bahari. Lakini tafiti zinabainisha barafu ya mlima Kilimanjaro imepungua kwa takribani asilimia 20, ikiwa ni takribani asilimia 80 kulinganisha na miaka iliyopita. Chanzo ni mabadiliko ya tabia nchi. Kamili, kwa mwongozo wa shirika la hifadhi ya taifa Kilimanjaro, amebadili mtindo wa maisha, akiamini ana jukumu la uhifadhi wa uoto na barafu ya Kilimanjaro.
Tuharibu mazingira kwa sababu kama unavyoona nyuma yako pale kuna majani ambayo tayari tulishayaotesha sisi ambayo ndio wazawa na tunayatumia kuwalisha mifugo yetu. Na tumejaribu hasa kupunguza mifugo kwa sababu mazingira yenyewe ndio yameshakuwa magumu. Kwa mfano vile mimi hapa nina ng'ombe mmoja, mbuzi mmoja.
Shirika la hifadhi ya mlima Kilimanjaro kwa takribani miaka 50 limeboresha mbinu na sera za uhifadhi wa mlima Kilimanjaro ambao ni muhimu kwa ekolojia ya kaskazini na nyanda za jirani.
Ni dhahiri kwamba misitu ni uhai, na sio tu kwa binadamu na mazingira, bali pia kwa viumbe vyote vya porini. Kutokana na umuhimu huu, ni vyema kutunza na kulinda misitu kwa maslahi ya watu wote, sayari, dunia na maendeleo ya wananchi.
Aidha, kwa mzee Kamili, suala la uhifadhi wa mlima Kilimanjaro dhidi ya uharibifu si jukumu pekee la mamlaka husika, ila wajibu wa kila mmoja. Rajab Hassan, KTN News, Kilimanjaro.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo, na mimi sina budi kulikunja jamvi la taarifa hizi jioni ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.